Haya mtazamaji, karibu sana basi tuendelee katika episodi nyingine. Huu ni mwendelezo wa episodi ya 37 na hii basi ni baada ya maombi ya wengi kabisa kuomba Mr. Informer tafadhali, tunakuomba fanya vyovyote inavyowezekana utuwekee mwendelezo wa Love is Fate. Basi maoni yenu nimeweza kuyapokea na sasa tunaweza kuendelea na Love is Fate. Karibu sana, mimi naitwa Michael Lukindo aka unaweza kuniita Mr. Informer. Burudani inaendelea. Karibu sana mtazamaji. Palikuwa na kisa kizuri sana katika episode iliyopita ya 36 ambapo pana mzee mmoja anaitwa Ye Kaimo. Mzee mmoja ambaye basi amefika katika hoteli ya J Hara Hotel. Na baada ya kufika basi watoto wake wameonekana kuwa na tamaa, wakimzongazonga baba yao ili kusudi aweze kuwarithisha mali na mambo kama hayo. Tumeweza kujionea vitu vingi sana katika episode ya 36 ya kwamba mzee Ye Kaimo amekuwa pia kila chakula mezani, na kutokana na kumisi mke wake aliyetangulia mbele za haki, basi kuna wakati anakaa mezani na kisha anaweka sahani nyingine upande wa pili wa meza, inakuwa ni kama vile anakula na mke wake. Sasa hatima ya yule mzee inakwenda kuishilia namna gani? Vipi kuhusiana na wale vijana wanaoonyesha tamaa basi ya tamaa za, I mean, ya mali za baba yao, mambo yatakwenda kuisha namna gani? Karibu sana mtazamaji, tuweze kuendelea.
看见了吧？这就是户口本啊！把昨天那厨子，就管闲事那厨子给我叫出来。
Wakati basi yote yakiwa yanaendelea, mtazamaji, unaweza kuona mzee.
哟，来了，整明白。
Hawa ni wale watoto wa mzee mwenyewe muhusika ambaye basi amekuwa akileta mbwembwe kidogo.
户口本我就知道，赶紧带我看看。
Vijana wamekuwa wakileta shida. Sasa leo walikuja wanamtaka mzee wao.
昨天
Baada ya kuja, unaona pale Xie Yuxing akawaambia mzee wenu alishatoka.
不是你凭什么让他退房？
Kivipi umemruhusu atoke hapa wewe?
啊，我们酒，
Sasa mtu amekubali yeye mwenyewe ametaka kuondoka, mimi namzuia kivipi?
你是不是把他藏起？
Wewe utakuwa unamficha wewe.
要不然我带您看。
Labda kama haujaridhishwa na jibu langu basi nikutoe, pengine nikupeleke katika kila sehemu ya hoteli uangalie kama utamuona.
那有可能给咱，先别说了，走。
Basi ndugu yake akamwambia hakuna haja ya kufanya hivyo bro, tuachane na hawa jamaa tusepe zetu. Wakati wakiwa wametoka zao anasepa,
肯定不会善罢甘休的。用你说，
basi Yang Li akaanza kumwambia Xie Yuxing, sasa afadhali hata hawatampata tena. Sasa ukweli ni upi? Je, ni kweli mzee ameshatoka hotelini na amesepa zake? Ndio sasa tunamwona tena mzee Ye Kaimo hapa katika chumba chake cha hoteli.
不过已经被我解决了。
Kijana Xie Yuxing anamwambia mzee, mimi tayari nishapata ufumbuzi wa jambo lako. Kwa nini usipokee hiyo simu basi?
真是太麻烦你了。
Nashukuru sana Xie Yuxing, umefanya jambo zuri sana.
好 好休息。
Mzee, sasa wewe pumzika, kuwa na amani.
其实这件事也怪我。
你
Nafikiri mtu wa kumlaumu zaidi ni mimi.
您休息吧。
Ni wewe? Simwambie ndio mzee, wewe pumzika tu.
多谢了。
Asante sana kijana.
这我呀，是故意要住在你们酒店
Lakini hata hivyo sikuwa namaanisha kwamba nikuletee shida katika kazi yako.
等一个日子。
Naomba uniwe radhi tu niweze kuwa hapa kwa siku moja zaidi. Kuna kitu gani unataka kufanya mzee? Mzee akamwambia subiri utaona. Basi sawa mzee. Binti anaitwa Sun Xian. Sasa wakati Xie Yuxing ametoka kwenye kile chumba,
怎么了？
就里面的老先。
brother Xie vipi? Aisee, muangalie sana huyu mzee katika hiki chumba na uniambie chochote kile ambacho utaona labda akijakaa sawa. Mzee akiwa hapo anatazama TV, kaingia message kwenye simu yake.
乐乐生病了。
Ana mwanae mdogo anaitwa Lele. Sio ile ya mama Hamisa Lelele Lelele ile, hapana. Lele ni kijana mdogo ambaye basi ndo mtoto wa mwisho wa huyu mzee. Sasa ilikuja picha kwamba mtoto anaumwa.
行，夏哥让我过来
Sasa anafungua anamkuta Sun Xian yuko pale.
服务。
Mzee, nilikuwa nimeagizwa niwe hapa kwa sababu unahitaji kuletewa chakula.
可是你，
Kuletewa chakula? Mimi natoka nina dharura.
您看，
Hapana mzee, subiri kidogo nikufahamishe jambo moja.
叫好了，然后叫您下去。
哎呀，你别
Unataka kunifahamisha kitu gani we binti? Mimi natoka saa hizi. Baada ya kuvutana vutana pale, basi mzee akawa anatoka, amefika sasa upande ule wa mapokezi.
别啊！
Watoto wake kumbe walikuwa wamejibana bwana, walikuwa hawajaenda popote. Wewe si ulikuwa unasemekana wewe umeshaondoka hapa hotelini, inakuwaje bado tunakuona?
乐乐到底怎么样了？
Hebu nikuulize baba, ni kwa nini unajificha hutaki kuonana na sisi?
外人说咱自己家的事儿。
Alafu inashangaza sana maisha yetu binafsi hawa watu wanayaingilia.
是不是老糊涂了？
Niwaulize nyinyi watu mnataka nini kwenye maisha yetu?
老爷，
Baba akaanza kumaini.
他们两个出来，
Sasa uzuri Miss Ma alikuwa pale. Sema jamani, si vyema ikiwa basi kama ni mambo yenu ya kifamilia na nini na mnaona kwamba mnataka kuyaongea wenyewe, labda tuache muyaongee wenyewe.
定是今天的。
Mzee wangu, unaona nilichokuambia?
哎，你说什么来？
Lakini Miss Ma, afu wewe kwa nini unatudanganya sisi?
我骗？我要抓！哎，
Wewe kaa kimya, unataka kutuambia nini kwa mfano?
而得注意，什么叫我抓我爹？这
Nauliza kwa nini mnatudanganya sisi? Mbona hatuelewi? Yaani kwa nini mtudanganye sisi kwamba eti mzee wetu ameondoka hapa hotelini kumbe bado yupo?
自由，我能告你们知道吗？哦，对，我能告你们非法。
Wakati wakiendelea kuvutana hapo, mzee akaona hawa vipi?
差不多得了，我们都有正规的手续，我都要看。
Ukweli ni kwamba mgeni yoyote anapotaka tufanye kitu sisi tunafuata vile anavyosema yeye.
不上喽。
Ah, kwa hiyo nyinyi mnaingilia mambo ya familia yetu, si ndio eh?
还该出手时就出手呢？你听歌听多了吧你？
Ukiwa una maana gani kusema kwamba sisi tunaingilia mambo ya familia yenu?
就不知道报警的是谁了。
Jamani, hatutaki fujo hapa, vinginevyo tutawaita polisi. Xia Yushinga akajikuta amemsukuma moja ya vijana wa mzee.
呀，快来看呀！
Ai jamani, njoeni huku, huyu jamaa amenishambulia. Pale pakaanza kuzuka vurugu. Tafadhali basi, unaambiwa Xia Yushinga akakatazwa na bosi wake asije akapigana na wateja.
的员工动手打客人，
Naona jamani, mimi kama mlivyonikuta hapa chini, huyu jamaa amenishambulia hapa hotelini.
告诉你，
Sasa mimi nitapiga simu kuongea na mwanasheria wangu. Mzee Ye Kaimo akasema hapana, hebu inuka hapo chini haraka.
你实在是太过分了。
Umefika mbali sasa mwanangu.
之前我们是父子，
Kipindi cha nyuma mimi na wewe nilikuwa najali sana mahusiano yetu kama baba na mwana, lakini nyinyi nilikuja kugundua nyinyi wawili ni wapuuzi tu.
可是
Sihitaji muendelee kunifuatilia. Mmefika mbali sasa.
我们哥俩过分，我们俩是你亲儿子
Tumefika mbali? Lakini sisi wawili wote si ni watoto wako?
啊，欺负你。
Yaani kwamba kwa hiyo unamsupport huyu jamaa wa hapa hotelini anatufanyizia sisi udhalilishaji wa wazi wazi, unawasupport?
就给你们个满意的答复。
Iko ambacho mnataka mimi tayari nimeshakijua. Kesho itakuwa ni siku maalum, nitawapatia majibu yenu. Mzee huwezi kuondoka kivipi? Yaani kivipi mimi sijaelewa. Kwamba unamaanisha nini kesho? Niwaite walinzi wa hapa hotelini au nipigie simu polisi?
叫保安还是叫警察？
Hebu na wewe kweli chagua. Mnataka tuwaite walinzi wetu ama tuwapigie simu polisi?
好，明天啊。
Haya sawa, kesho tutaona. Na kesho sisi tunakupa nafasi moja tu, kesho tu nafasi ya mwisho. Watu wote wakamwona huyu kijana vipi? Mpaka imefikia wakati sasa ni kama anawaboa wakubwa pale.
怎么样？没受伤吧？
当然没有了。
Hebu niambie, haujaumia wewe?
说没动手，
Kwanza yule asingeweza kunipiga mimi.
那俩都不是我对手。
Ni muhimu tu aondoke zao, manake sasa imezidi yani.
啊，冲动，
Ah, we naye. Mbona mara nyingine unakuwaga mkorofi sana?
多想，
Wakati mwingine pia huwa unafikiri kabla ya kusema.
少做。
Zingatia sana tabia yako, usije ukagombana na watu hapo hotelini.
我还不是为，
Mimi nafanya hivyo kwa sababu pia sitaki watu wengine wakuguse.
我根本冲动都不会冲动。
Wale wajinga walikuwa wanataka kunifanyia nini sijui pale.
哎，你记住啊，
Hebu subiri kwanza. Kuna kitu nataka tuongee.
我都会。
Lolote litakalotokea siku za mbeleni, mimi nitakulinda wewe, sawa?
天也是我的，
Nitafanya hivyo na kuhakikishia. Yaani wewe kuwa na amani, hakikisha kwamba haya ninayokuambia hutoyasahau.
你呢？
Haya, sawa, nimekuelewa.
但是没
Asante sana kwa kuamua kuwa utanilinda.
真好啊，
Ah, sawa basi, kumbe umenielewa. Na unajua kuwa mimi na wewe tunaendana sana.
多好。
Sasa bosi wake anakunywa, yeye ndo kwanza anagonga cheers.
少说这种俏皮话了。
嗯，
Haya, usio unaongelea vitu vingine vya kipuuzi tu, tunaongea tu kazi. Tunamsaidiaje yule mzee?
自古清官都难断家务事，
Ni ngumu sana kuingilia kila kitu cha familia ya mtu, kuhakikisha kwamba familia ya mtu itaenda vizuri.
且我总是妥协的。不过，
Ni kama vile huyu mzee na watoto wake wana matatizo fulani. Sasa nafikiri imefikia wakati watoto wake wamemkwaza mpaka ameshindwa kuwavumilia.
早就心寒。
Mimi mwenyewe sifurahishi kabisa na matukio ya watoto wake.
谁能跟铁娘子比啊？
Lakini wewe si ni mwanamke wa chuma? Au unasemaje?
到底是妹子还是汉子啊？
Alafu wewe ni mwanamke ambaye una akili au unasemaje?
你这个人最大的缺点呢，
Wewe unakuaga unaropoka sana. Yaani sasa hivi tu nimetoka kukuambia usiropoke lakini uelewe.
在我心里掩盖掉你所有的优点。
Ukiendelea kuongea ushenzi wako huo, wewe unajifanya Aziz Ki, eh?
哦，
Umeshaniona mimi Hamisa Mobetto.
啊，一点都不懂。
Alafu na wewe. Yaani kukutania tu kidogo umeshaanza kuniita mimi Aziz Ki.
哎，我说夏雨欣，
Sikiliza Chia Yushan.
你是不是对情趣这个词
Hivi mbona kila kitu unachokiongea wewe unakitafsiri tofauti? Wakati mwingine unajua unaboa sana.
跟女生开玩
Sipendagi watu ambao wanakuaga wanafikiria vitu tofauti kama ambavyo wewe unafikiria kila kitu ni tofauti tu.
笑？哦，直男癌，
Sasa ifikie mahali tuelewane jambo moja. Mimi sihitaji kuingia kwenye mzozo na mtu.
我可是女权主。
Aya basi mimi nimeshakuelewa.
信你才有鬼！
Hata kama ukijifanya umenielewa, mimi siamini kama umenielewa. Hebu rudi kwanza ukafanye kazi zako.
老板，
Sasa bosi,
说说我还能干嘛呀？
niambie sasa unataka nifanye nini?
是去厨房还是去老头那儿？
Kwa nini unichague mimi sasa ndo niende jikoni jamani?
看看
Sasa wewe nenda kufanya kazi za jikoni na yule mzee hakikisha yuko salama.
他，哎，
Alitaka kuendelea kunywa, bosi akamwambia imetosha. Yaani kwa kawaida basi huyu bosi wake anapenda sana hii wine. Mwambie ai, ese hakika wewe unanijali sana.
看你喝。
Alijua anapewa yeye. Nimekuambia nenda kafanye kazi. Jamaa akabaki pale anatoa macho tu, ni kuhema. Mihemo tu. Basi huyo taratibu kipole pole akaondoka. Bosi mtu akamcheka kweli kweli. Pale mlangoni Yang Li alikuwepo pale anasubiria.
以后
Ah, mzee wangu, naona baada ya jambo lile kutokea wewe na bosi mko sawa sana.
脑子里面
Hebu acha kuongea ujinga wako na wewe.
电视剧不都这么演的吗？
Ah, lakini yani vile unavyopeleka mambo yako mzee kama kwenye TV ya.
脑子里的啊，
We naye.
这怎么就
Mbona kila mara unataka tuongee vitu vya kipuuzi tu?
哟，
Hapana, sina maana mbaya.
你哪只眼睛看见我又出现？
Sasa unadhani labda uko ndani tulikuwa tunaongea nini? Mimi ndio nishakwambia bosi wako atakuwa anakupenda kimapenzi huyo.
那 个老头，
Sikiliza nikwambie, mimi kule nimetoka kuongea vitu vya ule mzee.
也只能跟锅碗瓢盆打交道。
Lazima wakati mwingine wewe unaelewa, eh? Jua kutofautisha basi.
动天感动地？
Huyu naye wakati mwingine akitoka tu kwa bosi wake anajifanya anaongea vitu vya maana.
相爷。
Huyu mtoto mdogo hapa ndio Lele mwenyewe. Basi mtoto aliletwa hotelini pale.
您要没什么事儿，咱就回去吧。
Watoto wake wote wakiwa pale. Mzee alifurahi sana kumuona Lele.
这家人啊，就是家人，这外
Najua baba, familia ni familia tu. Tunapokuwa namna hii basi ndo tunajisikia tuko pamoja.
我这态度确实有。
Najua hata hivyo baba, mimi nilikuwa mkorofi sana kwako siku za nyuma, lakini niko hapa pia kukuomba radhi kwa yote yaliyojitokeza.
我还连着筋儿啊，家人啊，
Baba, usinikasirikie. Sisi wote ni familia.
对，
Hebu sema kitu chochote na wewe umekaa tu.
根筋，你别
Nafikiri ni ukweli baba, kile alichosema mwenzangu. Sisi kweli wote ni familia.
你们得疼您孙
Hata ikiwa baba basi umeamua kututelekeza, hujali tena kuhusiana na sisi.
啊。
Sisi tunajua kwamba kile tunachosema tunamaanisha. Kama kuna uwezekano baba, turudi tu nyumbani, usikae hapa hotelini.
外人想管。
Umeona hata watu wengine baki ambao hawatuhusu kabisa kwenye familia yetu wameanza kuingilia mambo yetu na maisha yetu.
跟我想的
Nafikiri hata mimi nimekiona hicho kitu. Ikiwa basi nyinyi kama familia mmefikia wakati mmeelewana na mnaishi kwa kuenjoy maisha yenu na kama familia, hebu mimi sasa nijiweke pembeni. Hatimaye mtazamaji, tunarudi tena mpaka jikoni. Xia Yushang ndio kazi ambayo hivi sasa amepewa. Kwa hivyo basi anapambana kwelikweli mambo yaweze kwenda sawa. Sasa kuna mwamba mmoja akatoka huko, kwenye sahani ameweka kitu fulani wanaita cheese. Kwa wale ambao hawapendi kula vyakula ambavyo vina mafuta mabaya au mafuta mengi, basi au mafuta yenye cholesterol nyingi, cheese ni aina ya mafuta mazuri sana ambayo pia unaweza kuyatumia kwenye mapishi yako na ukapata kitu kinatoka kikali.
怎么样？的办完打交传的最快。哎呀，
Sasa wako pale jikoni, jamaa anamsemesha, anamwambia vipi, unataka nini?
我现在茶余饭后的结局。
Wewe unanionaje kwani? Niko kwenye kazi, wanaleta masiara.
这严总
Mr. Yan, nafikiri kampuni yako inaweza kutusaidia tukafika mbali.
酒店
Huyu Mr. Yan ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa THE Company Limited.
目前只是让我们
Basi leo akiwepo pia kijana wetu Yuan Bin, walikuwa wako katika mazungumzo ya kuingia katika mkataba wa kibiashara.
还有下去，
Wakiwa wanaelewana jambo moja. Yuan Bin alikuwa anamweka kwanza sawa bosi wake, akimuongelea mtu fulani kuhusiana na mkataba wa kiushirikiano kwenye biashara.
在兼顾公关部
Huyo mtu alikuwa akimuongelea anaitwa Mr. Yan.
啊，什么？
Sasa akamwambia ni sawa, kama huo mkataba utakuwa uko tayari basi kesho tutausaini.
都整理到文件里边了，你看一下。
Haya, nitaweka kila kitu basi katika faili hili ili uweze kupitia. Lakini alipokuwa amempatia lile faili, sasa binti hataki kugusana na mtu kabisa. Unajuaga anakuaga anaona vile vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuona.
那个没什么事的话，
Kama ikiwa hauna kitu chengine chochote cha kuniambia, naomba tafadhali unaweza.
珍珍，她去走秀的时
Na nakuomba umkumbushe Liu Chenchen kuhusiana naye kuwa makini. Mwambie awe makini sana katika show hiyo itakayofanyika hivi karibuni, sije akaanguka na viatu virefu.
参加过活动，
Kama basi ikiwa atakuja kweli awe makini.
我怕我自己等会儿忘。
Kuna wakati nilishawahi kumuonya na kumkumbusha juu ya hilo, lakini mwenzangu anakuaga na kauzembe sana. Basi mimi nimeshakuelewa.
那我先。
Haya basi, acha nirudi ofisini. Unaweza kuona hapa Yuan Bin leo anaondoka, lakini alishtuka kuona vipi, mbona leo binti Miss Ma, yani hataki kabisa kumgusa. Tunarudi sasa kwa Liu Chenchen mwenyewe, binti huyu hapa, mshikaji wa karibu sana wa Miss Ma. Wamekuwa marafiki tangu akiwa wanasoma, na sasa hivi binti ameenda kuenjoy katika hoteli ya nyota 5 ambapo basi ni hoteli ya rafiki yake.
喂，袁斌啊，我现在很忙。
Yuan Bin, unasemaje? Mimi sasa hizi niko busy bwana, nafanya makeup. Sina muda wa kupiga umbea. Wewe uko wapi? Nataka nikupe story.
哦，车都已经来接我了，先不跟你说。
Kuna gari imekuja kunichukua, mimi sasa hizi siwezi kuongea na wewe. Unasemaje? Unaenda kwenye show?
陆真真，
Oya, sikia Liu Chenchen.
今 点千万别。
Nisikilize kwa makini. Uwe makini uko unakwenda, usije ukateleza ukadondoka.
有病！
Han Yuan Bin huyo ndo amekwambia hivyo vitu, si ndio? I mean, Han Yuan Bin ndo unaamua kuniambia hivyo vitu, si ndio? Haya, huyu mpuuzi huyu akakata simu.
马总，最近酒店都在传一个谣言，
Kuna baadhi ya uvumi, habari za chini chini zinazunguka hapa hotelini
最近重用韩元斌，而可怜
kwamba Miss Ma, wewe umekuwa uko karibu sana na Yuan Bin.
韩经理要破镜重圆了。
Sasa kuna watu wengine wanasema pengine nyie mtakuja kurudiana.
是说点正事好不好？
I say hii ni ofisi yangu, acha kuongea vitu vingine binafsi.
你看，你看这，
Nilikuwa nakutania. Hebu kuna kitu nimekuletea, tazama hii. Ile cheese ambayo basi kule jikoni alikuwa ameletewa na mtu, akawa sasa ameiweka kwenye ka nylon fulani. Mwambie hiki kitu ni cha gharama au ni cha kawaida? Bosi akanusa.
这个是塞尔维亚配用奶酪，1000
Akamwambia hii ni cheese ya huko Serbian, ni cheese ya Kiserbia.
订了一些，因为这个
Akamwambia hii ni ghali sana. Niliagiza kadhaa ili ziweze kutumika hapa ofisini, I mean hapa hotelini kwetu. Sasa wewe umekuja nayo hapa kivipi? Yaani kwa nini umeileta? Akamwambia kwamba hii ni ya gharama sana. Binti akasema ndio.
懂这些有钱人啊，
Sasa mimi kuna wakati hata sielewi.
我想请问，
Mbona kitu chenyewe hata hakina ladha nzuri?
这跟普通
Hivi wateja wetu wanawezaje kutofautisha ya kawaida na hiyo ya gharama?
的还是给客户？
Kwa maana wapishi wetu pia sidhani kama wanaielewa vizuri. Ukiwa unamaanisha nini?
我为
Akasema kama unavyoiona sasa hivi.
后厨的厨
Hii unaiona hivi kwa sababu pana mpishi ambaye nafikiri yeye atakuwa anatumia ya kawaida, alafu hizi nyingine anachukua anaenda kuuza kwenye mahoteli
这些有钱人呢，可都在
到底哪来的？
mengine. Wewe umeipata wapi?
用我就要了这么
Sasa mimi nimekuletea hichi ni kipande kidogo tu kwa sababu ndo ushahidi wenyewe.
能够完，
Unaanza kuniuliza tena maswali mengine. Mimi si ni kama vile secret agent wako.
好了，
Haya sawa, nimekuelewa.
这样吧，办法把它查清楚。
Umefanya vyema. Hebu endelea kutafuta njia za kuchunguza.
你放。
Ukipata ushahidi wa kutosha njoo tena. Hamna shida basi, endelea kufanya kazi.
夏行，
Alafu Xia Yushang.
辛苦了。
Asante sana, asante sana kwa juhudi zako. Pia uwe mwangalifu. Nakushukuru sana pia na furahi kukutumikia. Basi kijana akatoka zake nje, mwacha bosi wake pale. Sasa wakati wanatoka akaitwa Mr. Xia. Mzee huyu alikuwa pale nje yuko na wanaye. Huyu mzee anaitwa Yekai.
帮我个事儿，
Kijana, kuna jambo nahitaji unifanyie.
麻烦你帮我 一些相关的朋友，还有新闻媒体的人，
Kitu gani tena mzee? Hebu alika watu mbalimbali, alafu pia uniitie waandishi wa habari, nitafanya mkutano hapa hotelini siku ya kesho.
帮我准备准备。
Naomba maandalizi yote utakayoyafanya fanya kulingana na maelekezo ambayo nimeandika kwenye karatasi. Akasema sawa, lakini sa mzee, samahani kidogo. Mimi sidhani kama nitaweza kukusaidia kwa hilo.
要找得找他们老板。
Unaona sasa baba, yaani wewe unamwamini mtu mpishi kwenye hoteli, mtu kama huyu unamwamini ya kazi gani? Mzee aliona wanamsumbua, akainuka kwenye baskeli ile, kampa kijana ile karatasi, kumwambia fanya kama nilivyokueleza kijana. Basi alifungua ile karatasi kijana Xia Yushin na kusoma maelekezo ambayo mzee alikuwa amempatia.
韩元斌，你个乌鸦嘴！
We Han Yuanbin, we ni tapeli wewe. Kumwambia nini tena kimetokea?
怎么了？
Ina maana hujui?
要不是你平白无故咒我，
Kama wewe usingekuwa umenitamkia maneno ya kunipa mikosi mimi nisingeenda kuteleza huko.
没这么丢人。
Unajua nimeanguka.
是吧？你真的帅。
Hapana, haiwezekani kwamba umeanguka.
问我，
Kumwambia wewe ulijuaje?
哎，陆真真，我想问你一下啊。
Liu Chenchen. Kumwambia Liu Chenchen, nataka nikueleze kitu kimoja. Hivi hizi siku za hivi karibuni uligusana na Miss Kai? Akamwambia ndio.
结束。
Yaani kugusana kabisa, mligusana kabisa hivi kabisa?
前几天衣服
Kumwambia ndio, siku chache zilizopita yeye ndo alienda kunisaidia kuchagua hizi nguo.
就差点晕倒了。
Alafu tena alivyonigusa wakati ananifunga zipu ya nguo, bado kidogo angepoteza fahamu.
会啊，可能吧？
Haiwezekani. Kwamba inawezekana ni hivi ninavyowaza kweli?
这次严总可以说服公司其他人，
Kama ambavyo unaweza kuona basi ule mkutano na yule mwekezaji ukafikia wakati wake.
总对我们家，
Mwekezaji huyo anaitwa Mr. Yan. Pembeni yake ni kijana mdogo anaitwa Mr. Zhao ambaye pia basi amepewa wadhifa katika hoteli hii. Na basi kijana mwingine anaitwa Han Yuanbin ambaye yuko pale upande wa mwekezaji huyu.
您请。
Na yeye ndo alifanya juhudi zake zote. I mean, Han Yuanbin yuko pembeni mwa Miss Ma. Basi Mr. Yan alisaini ule mkataba wa ushirikiano wa kibiashara ya hoteli, na unaweza kuona Mr. Zhao alihakikisha pia ile karatasi imesainiwa na mkurugenzi wao mtendaji ambaye ni Miss Ma.
算是达成了。
Jamani, sasa tumeshaweza kuingia makubaliano. Akawa sasa huyu Mr. Yan anampa mkono Miss Ma.
合作愉快。
Nashukuru sana kwa ushirikiano. Sasa binti anasita kumpa mkono. Kama ilivyo kawaida, binti alipompa mkono tu namna hii, hapo hapo basi binti akaanza kuliona picha fulani kama ilivyo kawaida yake. Binti ataona nini kuhusiana na huyu jamaa? Anaona pana mtu kwenye gari. Huyu ni dereva wa hotelini kwao. Alikanyaga gari mafuta akaenda akamgonga huyu jamaa ambaye ni Mr. Yan. Basi sasa pale Han Yuanbin akamuuliza, vipi tena Miss Ma, nini kimekupata? Akasema, kama kawaida yangu. Naomba mumtoe mzee wetu hapa, mimi Mr. Yan aende.
老毛病有些，
Akasema sawa. Kichwa kinaniuma sana.
就宋莹。
Mr. Han, hakikisha Mr. Yan hatapitia mlango wa nyuma, sio mlango wa mbele. Unanisikia? Zingatia. Basi sawa. Mr. Yan pale akawa anatolewa nje. Hata mgeni mwenyewe hakuelewa, mbona tu nimempa mkono huyu bibia, na ghafla sasa inaonekana ni kama vile nimemsababishia shida nyingine. Sasa mtazamaji, kuna swali moja tu, vipi? Je, ni kweli wakati utakapotoka hapo na kuelekea na kuelekea itatokea ajali kama ambavyo Miss Ma ameona au itakuwa namna gani?
这 边请
Tukutane basi katika episode ya 38 kwa mwendelezo wa tamthilia yetu bora kabisa Love is Fate.